Ripoti kutoka Libya zinaeleza kwamba karibu miili 15 ya watu waliofungwa mikono nyuma na kutupwa imegunduliwa katika mji wa mashariki wa nchi hiyo wa Benghazi. Maafisa wa polisi wamefunga eneo hilo karibu na kiwanda cha kutengeneza saruji wanapoanza uchunguzi wao. Mauaji ya kiholela yanayofanywa na makundi yenye silaha ndani na karibu ya Benghazi yamekuwa yakifanyika na kulaaniwa na Umoja wa Mataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini humo kwa miaka kadhaa sasa. Eneo hilo linadhibitiwa na wafuasi watiifu na Jenerali Khalifa Haftar anayelidhibiti eneo la mashariki mwa Libya. Mwezi Novemba mwaka jana, Hanan Al-Barasi, mwanaharakati mashuhuri, mpinzani mkuu wa Jenerali Haftar, aliuliwa kwa risasi katika mtaa uliokuwa na shughuli nyingi huko Benghazi. Maafisa wa serikali ya Afghanistan wananukuliwa wakisema kwamba wajumbe wa Afghanistan na wale wa kundi la Taliban wamekubaliana hii leo Ijumaa kujaribu kuharakisha mazungumzo yao ya amani walipokutana kwa mkutano mjini Moscow uliofuatia mkutano wa kimataifa mjini humo ili kutayarisha utaratibu wa amani uliofanyika jana. Marekani, Russia, China na Pakistan zimetoa wito hapo jana kwa pande zote zinazozozana huko Afghanistan kufikia makubaliano mara moja ya kusitisha mapigano na kupatikana amani. Mazungumzo haya yana lengo la kufufua majadiliano yaliyokwama yanayofanyika mjini Doha, mji mkuu wa Qatar, kati ya serikali ya Kabul na Taliban. Mazungumzo hayo yamekwama kwa sehemu kubwa kutokana na tuhuma za serikali ya Kabul kwamba wapiganaji wa Taliban wameshindwa kusitisha mashambulizi dhidi ya raia. Marekani kwa mara ya kwanza imepeleka ujumbe wa maafisa waandamizi kwenye mkutano wa Moscow juu ya mazungumzo ya Afghanistan chini ya mfumo ulioandaliwa na Russia mwaka 2017. Korea Kaskazini imevunja uhusiano wa kidiplomasia na Malaysia hii leo kulalamika dhidi ya uamuzi wa mahakama ulioamrisha raia mmoja wa Korea Kaskazini kusafirishwa hadi Marekani kukabiliwa na mashtaka ya kutakasa fedha. Wizara ya mambo ya nje ya Pyongyang imeeleza mashtaka hayo kuwa ni uongo mtupu uliotungwa na Marekani na kusema Marekani itaona adhabu yake. Mapema mwezi huu mahakama ya juu ya Malaysia ilikataa hoja ya Moon Chol Myong wa Korea Kaskazini kwamba mashtaka ya Marekani yamechochewa kisiasa, ikiamua kwamba anaweza kupelekwa Marekani kufunguliwa mashtaka. Moon amekuwa akiishi Malaysia kwa karibu miaka 10 na alikamatwa mwaka 2019 mwezi Mei baada ya maafisa wa usalama wa Marekani kuomba kusafirishwa kwake. Serikali ya Malaysia iliidhinisha ombi hilo, lakini Moon alipinga juhudi hiyo mahakamani na kukanusha madai ya Marekani ya kwamba anasafirisha bidhaa za anasa kutoka Singapore hadi Korea Kaskazini kinyume na vikwazo vya Umoja Mataifa. Na ripoti mpya iliyotolewa na taasisi ya Marekani ya Pew Research inaonyesha kwamba matatizo ya kifedha na uchumi yaliyosababishwa na janga la virusi vya korona mwaka jana yamewafanya wananchi milioni 32 wa India kutumbukia katika umaskini kutoka tabaka la kati baada ya ustawi wa miaka kadhaa. Idadi ya Wahindi milioni 32 wa tabaka la kati waliokuwa wakipata ajira kwa kati ya dola 10 hadi 20 kwa siku imeshuka kulingana na idadi ambayo ilikuwepo kabla ya janga hilo. Mwaka mmoja baada ya janga, idadi ya Wahindi wa tabaka la kati imeshuka na kufikia milioni 66, ikiwa ni kiwango cha theluthi moja chini kutoka milioni 99 kabla ya janga la korona. Mwezi Januari, Benki Kuu ya Dunia ilitabiri kwamba India na China zitakuwa na ukuaji wa uchumi ulio karibu sawa kwa mwaka 2020, pale ukuaji wa India utakuwa kwa asilimia 5.8 na China 5.9.